Maya. Vipi?
I've told you to pick your phone. Kama ni simu ya heri, ninajua kwamba ungeipokea. Lakini kwa sababu sio simu ambayo inastahili na mimi nisikie, ndio maana hujaipokea.
Baby, nimekwambia ni rafiki yangu, nimesoma naye muda mrefu. Baby.
Niache!
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa. Yana furaha, yana huzuni, yote ndani ya ndoa. Yeah.
My sweetheart.
Yes.
Unajua huwa ninapenda mambo yangu yaende haraka haraka. Unajua inapofika hatua kwamba ninachelewa kazini, yani nakuwa najihisi ndivyo sivyo, unajua. Yeah.
Mungu. Sasa mume wangu, unaondokaje bado hivi jamani, hujaandaliwa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nataka wewe ndio kumbe nichekwe. Nionekane mimi sio mwandaji mzuri kweli?
Ha? Nani akucheki?
Si majirani.
Mbona niko sawa mama. Eh? Ila sasa labda wewe kuna kitu ambacho umekitengeneza katika moyo wako kwamba unanitaka nionekane katika muonekano fulani. I have to tell you, my sweetheart. Whatever you do, I do appreciate.
Unajua nini mume wangu? Nakupenda sana. I love you so much.
Kweli. Na ninamshukuru Muumba wetu kwamba has given me the best gift ever in my life. Kuwa pamoja nawe katika maisha yangu. Ninajiona kwamba kila kitu nimekimaliza hapa duniani. Maana wewe umeujua kuuteka moyo wangu. Naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba katika usanaa fulani. You look so beautiful. The way you look like. I do feel comfortable to be with you. Kwamba macho yako, pua yako, mdomo wako, hakika unautuliza moyo wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia. Kwani kuna mtu kule?
Sijui.
Habari yako?
Karibu.
Habari yako?
Salama.
Namhitaji huyo binadamu.
Nani yani?
Sijui mmeo si walako, namhitaji na mazungumzo naye.
Huyu mume wangu mimi?
Utajua kama mmeo hawalako.
Dada, mbona umekuja?
Hebu nipishe basi.
Samahani. Unaingiaje ndani kwa mtu wakati hujakaribishwa?
Sema nikaribisha wala nikaribisha hapa. Ninamuomba, nina mazungumzo naye.
Ongea na kusikiliza. Unaingiaje ndani bila kujitambulisha?
Kwa utaratibu wenu mtu akae nje ajitambulishe yuko nje.
Sasa unaingiaje kama chooni?
Mwenyezi Mungu. Hebu nipe moyo ustahimilivu. Naomba kupita basi nikazungumza naye.
Niambie kwanza wewe ni nani? Nakuitia.
Fanya haraka. Mwenyewe. Fanya haraka.
Kwani kuna nini mke wangu?
Simjui ila anakuita nje.
My sweetheart.
Fanya haraka nisije nikaingia na huo mlango.
You know I dislike this disturbance. Siwezi nikawa ndani ninapata faraja ya moyo wangu nikiwa pamoja na wewe alafu
Nenda, anakuita.
Hey!
why can't you stop that?
Basi tuzungumze.
I'm asking you, why can't you stop that? Hivi Maina, kwani unakuwa king'ang'anizi zaidi? Kwani unakuwa king'ang'anizi?
Nisikilize Maira.
Stop.
You should not touch my necktie. You should not touch me.
Sikiza nikwambie, nimekuja kwa mambo haya. Nimekuja kwa mambo haya. Nahitaji muda wa kuzungumza na wewe. La sivyo tuingie ndani tukazungumze.
What do you want to speak to me? Umeacha nini mama? Kama ni muda wa kumaliza tumemaliza mambo. Kwani unakuwa king'ang'anizi hivyo?
Mimi king'ang'anizi wewe.
Ah. Sasa wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mahela, nahitaji muda wa kuzungumza na wewe.
Kwa hiyo please let me ask you. Kwa hiyo sasa hivi ndio umetambua ladha ya ndoa, si ndio hivyo?
Haya ndoa.
Niambie, sasa hivi ndio umetambua ladha ya ndoa?
Hebu twende tukakae tuzungumze.
Ah, please, please. Hivyo unadhani kwamba mimi nilikuwa kama zezeta? Nilikuwa kama cheese, nilikuwa ninakuelekeza tufanye 1 2 3 4 5. Mpaka unaona kwamba mimi ninasema yamenishinda. Mama, umekuwa kero katika maisha yangu.
Wangu chelewe.
Maina. Maina. Maina, please. Usije ukanifanya kama vile mimi sina akili. Kwa hiyo yale ambayo nimekueleza ndani umeona kwamba haina maana. Why can't you consider that?
Hivi baba huna haya we? Huna haya? Yaani haya kabisa umekosa. Hebu ona mtoto watu unavombana bana, mtoto wa watu anashinda hata kutoka hata kutembea tu na mashoga zake. Tukaenda kubadilishana hata mawazo, mtoto watu nambana anakonda huyo aeleweke hapa alipo. Kama dela ndo amevaa mtu au mtu ndo amevaa dela, shoga yangu we. Ndoa kitu gani? Kwanza amekuoa. Hajui hata njia ya kwenu, hata barua kama barua alikutolea sijui. Umevalisha tu pete shoga yangu, umedanganywa na umetulia. Tuondoke shoga yangu, changamka mjini hapa. Wewe baki na ile gumegume lako, usianze unaona tunazidi kunenepa.
Maina, I know umri wako sasa hivi unaweza ukatambua kwamba nini maana ya ndoa, nini maana ya uchumba, nini maana ya mahusiano. Kwa hiyo ukiendelea kuwa na akili yako ya kitoto, ninaamini kwamba hata safari hii hatutaweza kufikia.
Ongea naye vizuri bwanako bwana, tuondoke, mimi na muda wazidi kwenda.
Maina,
Lakini nakoenda sinarudi.
sasa kwa nini usikilize kile ambacho nakuwa nakuelekeza?
Twende bwana, na wewe cha kupooza kate mbele tuandii, mtuondoke. Ndoa kitu gani?
Hata sielewi. Narudi. Hela, nenda katulie nakuja.
Wewe ndugu wangu naye umezidi kunywea.
Maina,
Kate mbele tuandii, katoe mabarua ueleweke kama wewe mume.
Hivyo pangwa.
Tuondoke shoga yangu, achana naye.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa.
sasa umeona nimemuingiza mwanamke ndani, tayari nimefunga ndoa. Wewe sasa ndio unakuja kuwa chanzo cha kupoteza furaha katika familia yangu, si ndio hivyo?
Umefunga ndoa. Kwa kama umefunga ndoa hii nini? Hiyo uloweka kwangu ni nini?
Hivi unadhania kwamba wote wanaovalishwa pete ya uchumba kwamba wote watapata ladha ya ndoa, kwamba watafunga ndoa, si ndio hivyo?
Mahela. Mimi umenivisha hii. Na hii ndio itakayokuja kupata ladha ya ndoa. Nahitaji pete ya hapa. Si umenivisha hii? Nahitaji pete ya hapa.
Please let me tell you. Kama mambo uliokuwa unayafanya 2024 sio yale mambo tutakayokwenda nayo ndani ya 2025. Mwenzio nimevuka mwaka na jiko. Kwa hiyo wewe 2025 ukaona sasa hivi ndio muda wa kujipendekeza tena kwa Mahela. Mama, umechina.
Sasa kama hilo ni jiko, tutakuwa na majiko mawili. Shida iko wapi? Tutakuwa na majiko mawili. Hii haitoki kijinga, haitoki kizembe. Kama ulinivisha hii pete mimi kwa ajili ya kunizalisha, umechemka. Nakupa dakika 10 uje nyumbani na mazungumzo na wewe. La sivyo nitakaporudi hapa, huu moto ninaokuja nao, nakuja na moto mwingine.
Sasa unadhani kwamba vitisho katika maisha hakuna vitisho tena? Eh?
Nakutisha.
Yaani moyo wangu sasa hivi ni kama chuma. Ukiona kwamba nimedhubutu kuingia katika ladha ya ndoa, nimejidhatiti na yote, fanya mambo yangu yote, lakini ninaomba nikuonye, chonde chonde, usije ukapoteza furaha ya familia hii.
Furaha itapotea na itaendelea kupotea. Mimi ndiyo Maina. Kama ulivisha pete kwa Maina ukatarajia kwamba nitaoa mwanamke mwingine, Maina utamwacha kwa kumdhalilisha, bado. Mahela, ninakupa dakika 15. Naomba unifuate nyumbani. Sina mazungumzo mengine.
My sweetheart, Mbona hivyo tena? Eh? My sweetheart, mbona umepoteza furaha yako katika uso wako?
Nani?
Sasa mama, hilo ndo jambo ambalo limekughadhabisha mpaka unatoka katika furaha yako.
Kulikuwa na maana gani kuja asubuhi asubuhi majumbani kwa watu?
Lakini my wife, unatakiwa utambue kwamba wanadamu wengine wapo kwa ajili ya kutaka kufarakanisha familia za watu. Has nothing to say. Amekuja ili mradi tu ili labda kututia hasira, kututia huzuni na kupoteza furaha yetu tuliyokuwa nayo asubuhi ya leo.
Hivi Mahela, unajua mimi ni mke, mimi sio awala. Au ndio ladha ya ndoa ambayo uliniambia utanipatia? Kwa hiyo unachokiona kinachoendelea hapa ni kitu kizuri.
Sasa mke wangu, wewe si ndio uko ndani? Kinachokufanya uwe na mashaka juu yangu ni nini?
Mahela, naomba tusigombane sasa asubuhi. Chukua begi lako ondoka.
But my wife, you know, you should not be in this situation because when you're happy, I do look comfortable. Sasa unavyonuna, unavyokasirika inakuwa na maana gani?
Naomba uchukue begi uondoke. Maana hapa nilipo nimekirikwa. Siwezi kuongea na lolote na wewe hapa. Naomba uondoke.
Alafu sasa hayo mambo ndio yanakufanya kwamba usononeke na ushindwe hata kupokea nafsi yangu na kuweza kuniaga vizuri mimi mume wako kama ninaelekea kazini.
Sikiza nikwambie. Naomba uchukue begi lako uondoke. Tutakuja kuongea baadaye. Yaani hapa sina muda tena kuongea na wewe.
Please, my sweetheart. Please.
Naomba uende Mahela. Tusije tukagombana asubuhi asubuhi saa hizi. Nenda.
Kwa hiyo tumefikia kwenye hatua hiyo. I need your blessings. Asubuhi ya leo ninachokihitaji baraka zako. Mimi kama mume wako ninavyokwenda kutafuta niweze kupata baraka zako. But I hope sitamani uwe katika situation kama hii.
Naomba uondoke. Yaani sina muda kabisa kuongea na wewe hapa. Nenda.
But my sweetheart, you have to listen. You have to take care of yourself.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa. Yana furaha, yana huzuni, yote ndani ya ndoa. Yeah.
Hivi mbona kama unaniogopa?
Hivyo una akili kweli wewe?
Ndio maana nimekuja kwako.
Kilichokufanya uje nyumbani kwangu kitu gani?
Ah, si nimekuja nyumbani kwa mpenzi wangu jamani.
Au ujue kama mimi nimeolewa hapa?
Umeolewa? Hivi baby, embo acha masiala yako. Unajua mimi kadi kutoka tumia nilivyoanza mahusiano mimi na wewe ile mwaka jana. Yaani una kama una masiala siala fulani hivi hatua kwa hatua. Unajua
We. Usinitanie ujue. Naomba uondoke. Ondoka nyumbani kwangu.
natoka niende wapi? Ndio niende wapi?
Tena usinivurugie amani ya ndoa yangu kabisa. Ile ladha ya ndoa ambayo nilikuwa naitaka kutoka kwako, ukaamua kwenda kwa watu wengine huko. Kwa hiyo nimepata amani yangu, naomba uniache na mume wangu. Ondoka popo. Sitaki kukuona kabisa.
Baby, mimi nimekuja leo, umeona? Yaani nimekuja leo kiunyamwezi, yaani hiyo kinyamwezi zaidi. Umeona nilivyopigilia. Napendeza saa hizi niko na damu shishati la gharama nini. Si unajua baby, afu nakuja afu unanizingua ambao tumeolewa. Hiyo habari ya kuolewa umeanzia lini? Mbona nilikuwa sijui hiyo habari ya wewe kuolewa. Mbona unataka kunifanyia hivi makusudi hivi?
Hivyo mshamba eh? Hivi. Unyamwezi huu.
Wewe huoni? Haoni. Wewe mwanamke wa wapi usiyeona?
Popo, naomba ondoke. Ondoka kabla mume wangu hajakukuta. Naomba ondoke popo.
Ah.
Usinitafutie balaa nyumbani kwangu. Nina mume wangu.
Ambaye ninampenda ananipenda. Wewe kipindi kile tupo wote ulinidanganya danganya ukafanya mambo yako ukaniacha. Naomba uondoke. Usinivurugie amani yangu ya ndoa. Umenielewa?
Ehe.
Ile ladha ambayo nilikuwa naitaka kwako hukunitimizia.
Ndoa.
Umeona sasa nishapata ladha yangu ya ndoa nyingine unataka kuniharibia, si ndivyo? Naomba uondoke.
Sasa baby, embo tuachane mambo yote. Embo tuache. Unajua wewe nishakuzoea masiala yako. Kipindi kile unakuwa na masiala fulani hivi unapanda au step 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 step. Umenielewa? Sasa hizi mimi nimekuja mazima kwako. Alafu naingizia porojo za kuwa umeolewa. Masuala gani ya kuolewa tena? Imeingilia na wapi tena?
Kama wewe upo mwanaume kweli unanipenda usingenifanyia vile vitoko vyako vya kipindi hicho. Huu mwaka mwingine. Tena naomba ukae mbali na mimi, umenielewa? Ondoka, ondoka kabla mume wangu hajaja. Naomba uondoke.
Subiri, usinifukuze kiasi hicho mimi. Hata kama umeolewa usinifukuze. Mimi leo mimi kutoka wapi? Sawa, ndio nilikuacha, nimekuwa nimekuja pale tuyajenge, tuyamalize, lakini sio kwa kunifukuza kiasi hiki. Nimekuwa kama mwizi nataka kunikimbiza hivi hivi. Kweli ndio binadamu sisi tunatakiwa kuishi duniani hapa. Na kama uliolewa kwa nini hujanitaarifu?
Wewe unaona umedata. Kwa hiyo unataka mimi nipite na tarumbeta na natangazia huko umma wote kwamba mimi nimeolewa, si ndivyo?
Wewe mbwa.
Naomba uondoke. Ondoka baba, nenda. Sikuhitaji nyumbani kwangu. Toka ujue. Toka.
Eh?
Naomba uondoke.
Kumbe uko serious.
Hebu ondoka bwana, nenda. Wewe vipi wewe?
Shida nini mama? Shida nini mama?
Tena nikuona unakula unaleta miguu yako, unataka kutoa na mapanga.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu.
My sweetheart, kwani unakuwa busy mpaka saa ngapi?
Niache kidogo, nina kazi, nitakuja.
Sasa mama, ninajua kwamba unakuwa na kazi, lakini kitu ambacho tunakifahamu kwamba kazi zote tunazokuwa tunazifanya tunafanya kwa ajili ya familia. Please mama, nisikilize basi, hizi kazi utafanya kipenzi. Kwa hiyo ndo umeamua kwamba uso unaofanya ukose tabasamu eti kwa sababu ya kile kilichotokea asubuhi
Kwa hiyo kilichotokea wewe kwako huoni kama kuna tatizo?
sio kitu kizuri. That's why I normally say, for those who loves each other, they normally forgive each other. That's why niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kile kilichotokea asubuhi. Umeshindaje?
Kama ulivyoniacha.
Basi ninaomba tabasamu,
Yaani ushaona umeniuzi unataka kujifanya kunichekesha.
sio kuchekesha. Basi nitazame,
Hebu niache mimi.
tabasamu lako ndo linakuwa suzo katika moyo wangu. Lili, wewe ni faraja yangu. Lazima unavyotabasamu na moyo wangu unafarijika. Please, you have to consider this. Your happiness, it is my happiness. Ukitabasamu tu mimi nafarijika, lakini ukinona hivi ukiwa yani sura umeikunja, wewe hautaki kuangalia mtu, inakuwa haina maana. Umenielewa kipenzi?
Ah, nimekusamehe.
Umenisamehe
Yameisha.
kutoka rohoni mwako. Tabasamu basi. You know what? Na mimi nina mtoto sasa hivi. Kwa hiyo kokote ninapokuwa napita, lazima niangalie mwanangu anaweza kala nini. Lazima nikiweka kwenye mbeleko.
Msubiri, una mtoto?
Sasa wewe si mwanangu.
Yaani pale ulikuwa shaanza kulipuka, nikajua tena una mtoto nje.
You my baby. Au?
Yeah.
Yes. Sasa guess what did I bring to you?
Chocolate.
Chocolate?
There's something special. Ah. Unachukulia nini?
Ah, nafumba.
Unafumba macho. Nikasema nipite huko kule kule, angalau nije na big boy.
Asante mume wangu.
Umejihisi vizuri kabisa. Kisura chako hiki. Muda mwingine unakuwa unakionyesha vibaya. Unakifanya yani, niangalie basi mama. Ni mzuri unajua. You look so beautiful. Yeah. Na tabasamu lako ndo unateka hisia za moyo wangu. Niangalie mama basi.
Usirudie tena.
Wala sitaki kukosea tena. Kabisa, sitaki kukosea tena.
Haya, mimi nimekusamehe. Asante mume wangu mpenzi.
Asante na kwa kuachilia moyo wako na kurejesha furaha yako.
Vipi? Mbona umebadilika ghafla?
Pick your phone.
Huyu ni rafiki yangu, nilisoma naye kitambo, ananipigia, nitaongea naye hata kesho. Sio ndio muda ushaenda sasa.
My sweetheart. Kama ni simu ya heri, you have to pick your phone.
Nitaongea naye msumbufu kwa akianza kuongea hapa amalizi. Niambie mume wangu.
Racy, do you understand what I speak? Pick your phone.
Mume wangu. Yaani kwa tugombane kwa ajili ya upuuzi huo ambao una nitaongea naye hata kesho, hana umuhimu huyu.
It means you cannot pick your phone.
Mahela. Yaani tumetoka kugombana hapa asubuhi, sasa hivi tunakaa sawa. Kwa hiyo tuanze tena kugombana kuhusu masuala. Mimi kwambia huyu ni rafiki yangu, nitaongea naye hata kesho. Muda umeenda sasa hivi. Tu saa 5, saa 6 hivi sasa. Ndio ushaenda. Mahela. Vipi?
I've told you to pick your phone. Kama ni simu ya heri, ninajua kwamba ungeipokea. Lakini kwa sababu sio simu ambayo inastahili na mimi nisikie, ndio maana hujaipokea.
Baby, nimekwambia huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye muda mrefu. Baby.
Niache! You have to mind your business.
Oh, naye huyu. Baby.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa. Yana furaha, yana huzuni, yote ndani ya ndoa. Yeah.